الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kipenzi cha umma rehma, baraka na amani zimwendee yeye pamoja na kizazi chake kilichokuwa kitukufu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa wingi na ihsani aliyoifanya kwa ajili ya sisi kuweza kukutana katika muda kama huu. Wapo wengi ambao walitamani kuweza kufika siku ya leo. Wapo wengi ambao walitamani kuweza kujumuika na sisi kwa sababu ya dharura mbalimbali ambazo wametezwa nguvu, hatuko nao muda huu. Sisi tuna haja kuweza kurudisha shukurani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye, kwa sababu yeye ndiye mfanyaji. Hapati mwenye kupata katika vile avipatavyo katika maisha haya au katika uwepo wake hapa duniani isipokuwa kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haugui mwenye kuugua, lakini pia hapati afya mwenye kupata afya isipokuwa Allah ndiye kakadiria maradhi, lakini pia ndiye mwenye kutoa shifa na ponyo kwa kila mtu. Ndugu zangu ni Waislamu, leo hii tuko siku ya Ijumaa, ni siku ambayo ni adhimu iliyokuwa tukufu, na ni siku ambayo inarejea kila wiki mara moja. Ndugu zangu ni Waislamu, nini leo tunatarajia kuweza kujifunza katika siku ya leo? Ndugu zangu ni Waislamu, katika hotuba hii ya Ijumaa nimeweza kuandaa kichache katika maneno au katika kuonyesha ubora na utukufu wa elimu. Kwa nini mada ya ubora wa elimu ama utukufu wa elimu, kwa nini tuizungumze? Ndugu zanguni, itakumbukwa kwamba hakuna kitu chenye thamani katika maisha ya mwanadamu kuliko elimu. Kwa sababu ya elimu basi haki inasimama, na kwa sababu ya ujinga haki inaondoka. Ndugu zanguni, elimu, hakuna kinachoweza kufananishwa na elimu katika maisha haya. Tunasema hivi kwa sababu mifano ipo mingi ya kuweza kuonyesha elimu na utukufu wake. Mifano ipo mingi, tukianzia na mifano ya maisha yetu wanadamu, popote pale mtu anapoishi, hautaweza kufanya lolote, hautoweza kupata maendeleo bila kutumia ujuzi. Ujuzi nikiwa na maana ya ujumla wa neno ujuzi, kwa maana kila kitu huwezi kukisanifu isipokuwa mpaka huu unakijua. Hauna uwezo wa kuandika isipokuwa ujue una elimu. Hauna uwezo wa kuweza kujenga nyumba ujue una elimu ya kujenga nyumba. Na mifano mingi mingi mingi. Elimu ni tukufu, elimu ni bora.
Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha kwamba elimu ni tukufu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hivi wanaweza kuwa sawa, wanaweza kulinganishwa ajuaye na asiyejua, wenye kuweza kukumbuka, wenye kuweza kufahamu si wengine isipokuwa ni ulul albabi, ni wale wenye utambuzi, wenye akili nzuri. Lakini mtu asiyokuwa na akili nzuri hawezi kukumbuka. Ndugu zanguni, ili kuangalia hili, ni mara ngapi ambapo ulul albab waliokusudiwa na elimu iliyokusudiwa ni ile elimu iliyo katika mfumo wa elimu ya kweli. Wapo ambao wanaamini wana elimu lakini ni wajinga. Mifano kama hiyo ni mingi katika ulimwengu tulionao. Wapo wengi ambao wanaamini wana elimu lakini wameshindwa kuweza kugundua na kuweza kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo ambao wana elimu, wanaamini wana elimu lakini hawajui umuhimu wa dini katika maisha yao. Elimu hiyo yote ambayo inakufanya uwe nje ya makusudia kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujua umuhimu wa dini katika maisha yako, hiyo haitwi ni elimu, bali huu unaitwa ujinga. Na ni kwa nini ni ujinga? Ndugu zanguni, kuna watu wanatafuta elimu badala yake inawaletea ujinga. Wanaamini wanatafuta elimu lakini kumbe inakuwa ni ujinga. Mifano ni kama hiyo tunayoipiga ya kwamba watu wanamaliza fedha mbalimbali katika maisha yao, lakini ule uwezo wa kuweza kutambua kwamba akhera ipo wanaukosa, na hivyo basi elimu yao inakuwa haina manufaa katika jamii, bali ni elimu ya kimaslahi katika maisha yao. Elimu kama hii inaitwa ni ujinga, sio elimu. Ubora wa elimu, ndugu zanguni, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Ndugu zanguni, wanaweza kuwa sawa wanaojua na wasiojua? Hawawezi kukumbuka haya isipokuwa ni watu wenye elimu. Ulul albab aliyokusudia Mwenyezi Mungu ni wale ambao wamesoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ukisoma kwa ajili, kwa kutanguliza jina la Mwenyezi Mungu, utapata elimu ya usahihi. Ukisoma kinyume na hivi, kama tutakavyokuja kuona baadaye mbele, utajikuta kwamba hutovuna elimu bali utavuna ujinga. Ndugu zanguni, katika kuonyesha utukufu wa elimu, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia, wa min qawlihi faqal faqihun wahid ashaddu ala shaitani min alfin abid. Faqihun wahid ashaddu ala shaitan min alfin abid. Anakusudia nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Mtu ambaye ni faqihi, alimu, mtu mwenye elimu, mwanazuoni wa ukweli, huyu ni ashaddu ala shaitani. Shaitani ana uwezo wa kuweza kuwapoteza watu, lakini kwa huyu faqihu, huyu anakuwa anamsumbua shaitani. Shaitani ana kaidu nyingi, ana vitimbi vingi, lakini huwa vinagonga mwamba kwa faqihu. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ashaddun ala shaitan min alfi abid, kuliko wenye kufanya ibada 1000. Mcha Mungu, wacha Mungu ambao au watu wenye wanaofanya ibada bila elimu au wasiokuwa na maarifa sahihi, Lakini ni kwamba ni mutaabadina, wanafanya ibada kwa wingi. Sasa wakiwepo 1000, basi sheitani kuwapoteza wale watu 1000 ambao hawana maarifa katika dini kwake ni kazi nyepesi. Lakini huyu faqihu mmoja tu atasumbuka naye mpaka mwenyewe lazima atanyosha mikono. Kwa sababu ya nini? Misingi alionayo kwenye ubongo wake ni misingi ambayo hawezi kuteteleka, hawezi kuzuzuliwa na binadamu aina yote. Inakuwa ni misingi iliyokuwa imejisimika vizuri kiasi ya kwamba sheitani mwenyewe anapata shida namna kuweza kumpoteza. Lakini pia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna mathala ulamai fil ardi kamathali nujumi fis samai yuhtada biha fi dhulumati albarri wal bahri fa idhan tamasat awshaku an tadilla alhudatu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambiaje? Hakika mfano wa maulama, mfano wa wanazuoni, unapotaka kuwalinganisha na vitu vingine, yani wale wanazuoni hapa ardhini, ukitaka kuwafananisha na zile nyota zilizoko katika mbingu, ambazo nyota hizi zinafananishwa na wasomi, yani kwa maana kwamba wasomi katika ardhi ni kama vile unavyoona nyota katika mbingu. Nyota kazi yake ni nini? Yuhtada bihi, huwa watu wanapata mwongozo kupitia zile nyota. Wa binajmi hum yahtaduna, kama alivyosema Allah jalla jalaluhu, na kwamba binadamu huwa tunategemea nyota kuweza kufahamu mashariki wapi, magharibi wapi, hususan wale wanaokuwa wanapita katika majangwa ambayo huoni alama yoyote ya kujulisha uendako. Lakini pia wanaokuwepo katika bahari kuu huwa wanaongozwa kupitia na nini? Na nyota. Maulama wanazuoni wa ardhini huwa wanafananishwa na nyota zilizoko katika mbingu, kwa sababu huwa watu wanaongozeka kupitia nyota zile za mbinguni. Itakapokuwa zile nyota zimeweza kupotea, basi inatarajiwa kwamba hata ule mwongozo utaweza kupotea. Hivyo hivyo basi, maulama wanapokuwa wamepotea katika ardhi, wanapopotezwa au wakipotea, wanapofariki, basi ni sawa sana kama vile kwamba mwongozo katika maisha ya dunia unakuwa umepotea. Kwa sababu gani, ndugu zanguni? Wewe na mimi mpaka muda huu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imetufikia mpaka karne hii ya 1400, katika mwaka 1440 hii tangu hijra mpaka leo, wewe na mimi tuna uwezo wa kusoma Qur'ani, tuna uwezo wa kupata ahadithi na sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa sababu ya maulama. Maulama ndio walioweka hii chemchemu ya elimu mpaka wewe ukaweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa wewe una mukhalisu yeye na ukawa unaepukana na shirki. Yote ni kwa sababu ya maulama. Lau angepotea au hii elimu athari walioiacha la ingepotezwa, basi kizazi kinachotarajiwa huko mbele kitakuwa ni kizazi ambacho ni katika chenye ujinga na ambacho hakina uwezo wa kuweza kupata mwongozo. Hii ndiyo athari ya au mfano unaopigwa kwa maulama wanapolinganishwa na nyota za mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia akitaka kuonyesha sasa, kama wewe unahitaji kutoa sadaka Muislamu, kama unahitaji kutoa kitu chenye thamani, anatuambia hivi: ma tasaddaqa an-nasu bisadaqatin mithlu ilmi yanshuruhu, hajapatapo kutoa au watu hajapatapo kutoa kitu chenye thamani kama kule kusambaza elimu baina ya watu. Yani hakuna kitu ambacho kinaweza kikalinganishwa katika sadaka ambazo Ambacho kitalinganishwa na yule mtu ambaye anayepeleka elimu na kuisambaza katika jamii. Elimu ni hazina kubwa. Elimu ni msaada wa maisha. Atakayekuwa amejua umemsaidia maisha yake yote. Tofauti na dirham utakayoitoa ama shilingi ukampa akaweza kuila siku hiyo hiyo, lakini kisha kesho akawa hajui kwamba atapata wapi tena manufaa yanayoweza kumsababishia kupata riziki. Lakini elimu ni yenye kudumu daima na milele. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma ahda almar'u almuslimun ila akhihi hadiyya afdala min kalimatin hikmatin yuziduhu Allahu biha huda wa yarudduhu an rida. Rasulullah anathibitisha na kusema ya kwamba mtu au Muislamu hajapatapo kumpa zawadi ndugu yake iliyokuwa bora kuliko neno la hekima. Hakuna zawadi ambayo mtu anaweza kalinganishwa na mtu kumpa ndugu yake zawadi ya neno la hekima. Neno hilo ambalo litaweza Mwenyezi Mungu kupitia neno hilo akamzidishia uongofu huyu utakayekuwa umempa. Yani hakuna kitu kinachothaminishwa na hidaya. Ukimpa mwongozo wa maisha ama hadi ya kuweza kufahamu kwamba Allah ni nani, lakini pia makasidi ya kuwepo ulimwenguni nini, hii haiwezi kufananishwa chochote. Lakini pia neno hilo hilo likaweza kumwepusha na mtu kuweza kuritadi kutoka katika Uislamu. Haya ndiyo maneno, hii ndiyo athari ya ubora wa elimu. Ubora wa elimu haulinganishwi na chochote. Ndugu zanguni, riwaya zinazozungumzia ubora wa elimu ni nyingi mno. Riwaya ni nyingi, ni nyingi. Watu muallifuna wameweza kutengeneza vitabu vikubwa ambapo wewe na mimi ukisema visome huwezi ukavisomea kwenye hotuba ya Ijumaa kama hii, bali tunatoa mukhtasar. Lakini ukweli katika darasa utaweza kuweza kupata upambanukivu wote. Nini makusudio ya hutuba? Makusudio ni kushajiisha kila moyo wa mu'min, awe ni mwanafunzi, awe ni mtu ambaye tayari yupo kwenye harakati za maisha. Hala hala, elimu, elimu, elimu. Kwa sababu maulama, zipo riwaya chungu mzima zinazoonyesha kwamba wewe unapotembea tu barabarani, viumbe wote wanakutakia rehma, wanakuombea msamaha. Lakini pia mpaka samaki baharini, ndege juu angani wanakutakia msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha ubora na utukufu wa elimu. Ndugu zanguni, turudi nyuma kidogo. Tumezungumza katika suala la kuonyesha fadhila za elimu. Elimu hii, lakini sasa elimu inatakiwa iwe vipi? Yawezekana elimu hapa tutakaizungumza hapa ni kuonyesha hatari ya kuwepo na elimu fulani. Yaani sio faida, eh? Ni hatari kubwa ambayo inamkabili mwenye elimu. Tuione nayo kwa upande huu ili kila mtu achukue tahadhari kwamba wakati anachukua elimu ajue bado pia elimu ni fimbo ambayo inaweza kumwangamiza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man ta'allama ilman li ghairi llahi wa arada bihi ghairu llah falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hiyo ni elimu. Man ta'allama ilma, mwenye kujifunza elimu akajifundisha naye akapoteza muda katika kutafuta elimu, lakini ndani ya moyo wake li ghairi la, wala haitafuti elimu kwa ajili ya qurbatan ila Allah, hana habari na Mungu katika ule utafutaji wa elimu. Yaani Mungu hakumweka mbele kwenye utafutaji wa hiyo elimu. Si hivyo tu, wa arada bihi ghairullah, lakini pia lengo lake analolihitaji ndani ya elimu ile pale Anataka kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Mtu anahitaji manufaa ya kidunia, yaani yeye kwenye fikra zake hana mpango na kujua Mungu anataka nini, wala elimu hii niisambaze kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hana mpango. Kwa hiyo man taallama ilma li ghairi llahi wa arada bihi ghairu llah falyatabawa, analotakiwa afanye, falyatabawa, ajiandae mapema, maq'adahu minan nari, makazi yake na makalio yake kukalia moto wa Jahannam. Hapa ndugu zangu Waislamu, pana tahadhari kubwa, panahitaji kila msomi au anajichunguza ndani ya nafsi yake. Je, anajifunza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na anakusudia elimu hiyo kwamba kwa ajili ya Allah awanufaishe Waislamu? Kama si hivyo, hadithi ni hii hapa. Ndugu zanguni, hadithi ya pili, riwaya anasema Rasulullah anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man talaba alilma liyujadila bihi alulama au liyumariya bihi sufaha au yasrifa bihi wujuha an-nasi ilayhi adkhalahu Allahu nara. Wa fi riwaya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Rasulullah anasema man talaba alilma liyujadila bihi alulama, mwenye kutafuta elimu kwa lengo la kuweza kuweka mijadala ya kuwajadili maulama, yani kwa maana nyingine kwamba unataka uwe wewe ndio superpower, kwamba kama kuna wasomi wewe sasa unajua kabisa kwamba ngoja nitafute elimu ndo watanikoma hawa wasomi, sitaki manyanyaso yao, manake mimi nataka ndo niwe top. Anataka mijadala tu, au liyumari ya bihi sufaha, au wale wajinga wajinga ajaribu kuwa naweza kuwakoga navyotaka yeye mwenyewe. Sasa najua hawajui, basi anakusudia kwamba aweze kuwakoga kwenye elimu yake. Au pia lengo la tatu, au yasrifa bihi wujuha nasi ilaihi. Lakini pia lengo la tatu kwamba yeye anachokiangalia ni umashuhuri, anataka kwamba zile watu waweze kuwa wanamgeukia na kumuona kwamba huyu kweli ndo bingwa wa sasa. Yaani yeye anachohitaji ni kupata majority ya watu waweze kumheshimu, kumnyenyekea na hivi na vile. Yeye hilo ndo lengo lake. Anasemaje Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, adkhalahu Allahu nara, binadamu kama huyu mwenye malengo kama katika elimu, basi adkhalahu Allahu nara, Allah jalla jalaluhu atamuingiza motoni huyu pamoja na elimu yake. Na katika riwaya inasema kwamba falyatabawa maq'adahu minan nar, makazi yake au makalio yake yaandaye kukalia moto wa Jahannam. Na hadithi ya mwisho kwa leo anasema ashaddu nas adhaban yawma alqiyama alimun lam yanfa'uhu ilmuhu. Siku ya kiyama mtu atakayekuwa na adhabu mbaya kuliko watu wote ni msomi. Ni msomi ambaye hakunufaika na elimu yake, kakusanya maalumati ambayo hakufaidika naye kwa lolote. Kwa sababu gani? Hajafaidika kwa sababu ya tuliyozungumza. Nia ya utafutaji wa elimu ilikuwa ni nyingine, na Mungu yuko mbali, hana habari naye. Ndugu zanguni, tumuombe Allah jalla jalaluhu aweze kutuepusha kwenye hizi sifa za kutafuta utukufu na ukubwa kupitia elimu, na hatimaye atuweke kwenye kuweza kuwa mutawadhiina, ni watu wanyenyekevu wa kuweza kutafuta elimu kwa ajili yake yeye, lakini pia kuweza kupata maarifa ya dini vizuri na kuweza kuweka lengo la kuweza kuwanufaisha umma katika mujtama. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nusalli ala rasuli karim wa ala ali tayyibin tahirin.
Ndugu zangu ni Waislamu, na kuhusieni pia kuihusia nafsi yangu juu ya umuhimu wa kutekeleza tuliyokuwa tukiyazungumza katika khutba ya kwanza. Najihusia mimi kwa sababu sisi ni viumbe madhaifu. Sisi ni viumbe ambao ibilisi na nafsi wanatushambulia. Kwa maana nyingine tuna maadui kila kona. Una adui namba moja ndani ya nafsi, yani ambaye ni nafsi yako, anakushawishi katika ubaya na anakushawishi kwenye kwenda kinyume na lengo la utafutaji wa elimu. Tuna adui wa pembeni ambaye ni sheitani, lakini pia mwenyewe anaweza kutadakhal na kutuingia ndani ya nyoyo zetu na kuweza kutupulizia wahai uliokuwa muovu wa hususan kutafuta ukubwa. Lakini pia tunao maadui ambao ni mujtamaa wetu wenyewe, katika marafiki, katika wale ambao ni ndugu, ambao wanaweza kuweza kukurudisha nyuma katika yale malengo yaliyoko sahihi. Ndugu zanguni, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tunatakiwa wanadamu tuishi kwa tahadhari. Kila mtu tuna tatizo moja la kila mtu kujiamini kwamba vile anavyokwenda ndivyo ilivyo, na huwa hana uwezo wa kujichunguza na kuweza kugeuka kuangalia kwamba mimi mwenyewe na madhaifu kwa kiwango gani. Tuna kawaida ya kuchunguza madhaifu ya watu. Wewe unapomwona mtu na udhaifu wake unamuona yeye kama yeye, lakini madhaifu ulionayo wewe kama nafsi yako unakuwa huna habari ya kuyachunguza, na hii huwa inazidi kutupoteza na kutuweza kututoa katika mstari. Ndugu zanguni, leo hii ni siku ya Aljumua, siku ambayo ni tukufu, ambayo inahitaji swala na salamu tuweze kuzipeleka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu malaika wanashuka wakiwa na madaftari ya dhahabu na kalamu za dhahabu, wamekuja kwa ajili ya kuandika swala peke yake utakazomswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad al-Mustafa. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Ali al-Murtada. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Fatimah az-Zahra bint Rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Hasan al-Mujtaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Hussein shahid bi Karbala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala tis'ati al-masumin min wuld al-Imam Ali ibn al-Husayn, Muhammad ibn Ali, Ja'far ibn Muhammad, Musa ibn Ja'far, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad, Hasan ibn Ali wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi ajala Allah ta'ala faraja. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam birahmatika ya arhamar rahimin.